Mmezindua tamthilia ya Mahabuba. Ungetuelezea kwa ufupi idea ilitoka wapi, kwa sababu tumeambiwa wewe ni mmoja wa watu wa mwanzo kuhusiana na tamthilia ambayo mmeizindua leo.
Tamthilia ya Mahabuba idea ilitoka kama kawaida kwa huyu director Prosper Kili, lakini aliunda grupu la watu wanne watano ambao tulitaka kuendesha wenyewe kazi hii, na jina bahati mbaya nishoka mtu mzima, haikuwa jina la Mahabuba, hapana, ilikuwa jina lingine. Kwa hiyo akawa ameshaunda tayari hii kazi, na moja kati ya wawili ambao tulikuwa tunashirikisha wacheze ni Bwana Haji Manara, wakati akiwa msemaji wa Simba, lakini vile vile tulikuwa na Mama Hadija Kopa, na tulishaongea tukasema na wakawa wako tayari kushiriki pamoja na sisi, lakini tukajikuta tena tuna idea na story ipo, lakini bahati mbaya tukawa hatujakuwa na uwezo mzuri wa kuendesha hii kazi. Bwana Prosper akasema, jamani, mimi ba nzuri kazi yangu imeonekana na bosi wetu na kaiona ni nzuri, ameniita kulaumu sana, kwa nini hatukumshirikisha? Tukamwambia ukweli kwa tulikuwa tunataka kujitegemea. Akasema no, hii kazi mimi nahitaji. Je, mnasemaje? Tukasema tuko tayari. Mradi uko tayari kushirikiana na sisi na kutu finance tufanye kazi nzuri, sasa tuko tayari. Ndio kuanzia siku hiyo ikabadilishwa ile group letu la WhatsApp la, nimesahau jina la kwanza, ndio tukachange kuwa Mahabuba. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilibadilishwa pale, lakini kwa sababu tukasema sasa tumepata nguvu ya mtu mwingine, tuko tayari kufanya ile kazi. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kazi ya Mahabuba. Lakini huko nyuma ilikuwa group ya watu watano sita tulikuwa tumeanzisha kitu kama hicho. Na ilikuwa kwa nia nzuri tu. Ndio tunahitaji kutaka kujitegemea. Ilikuwa kwa nia nzuri, basi tuingie kwenye Mahabuba, na nashukuru Mungu tumekwenda vizuri sana mpaka kufikia leo tumefikia. Bahati nzuri wengi wa tulikuwa humu ndani kutoa labda Bwana Haji Manara, Haji ni kama mwanangu. Mimi nimecheza timu ya Yanga na nimecheza na babake mzazi Sande na nimecheza babake mkubwa Kitwa Manara. Mimi nimekuwa karibu sana, ni rafiki mpenzi wa Mama Hadija Kopa. Unafahamu sio? Kwa hiyo tukajikuta sasa wenzetu tukaana kuwa busy vile, basi tuache kidogo tuendelee na kazi nyingine. Ndio tukaendelea na kazi nyingine tukiwa sisi na kuwashirikisha wenzetu wengine kuingia katika kazi hiyo. Yeah.
Tumeona sasa hivi ushindani ni mkubwa kwenye masuala ya uigizaji na series zimekuwa ni nyingi.
Yes. Ndio.
Kitu gani ambacho mnahisi cha tofauti ambacho nyinyi mnacho mnaenda kucompete na tamthilia zingine ambazo ziko sokoni?
Si kitu cha tofauti kama kitu kama hicho. Wengi wameshajua idea wa Tanzania wanataka kitu gani. Nadhani hiyo hapa nikazungumza kitu hicho. Watanzania wanataka kitu ambacho kina visa vya maisha, vya mapenzi, vya vituko, vya umbea, vya unywanya. At least kisha hii leo si nimekwisha, kesho ana hamu ya kusema saa ngapi tafika niangalie tena. Sasa sisi huko nyuma hatukuwa hivyo. Mimi nimeanza zamani tamthilia. Ilikuwa tunaanza polepole polepole polepole, maisha, mtu na mke wake na watoto, mnakwenda leo mmekutana hotelini, lakini pia katikati ndio mnaanza kupanda. Sasa Watanzania wana mengi ya kufanya, wana misongo mingi ya mawazo. Anataka kiangalia kitu pape kimliwaze na kumfurahisha na kumrudisha katika furaha. Kwa tumetakiwa tuondoke huko, tuende katika kuchangamsha watu na kuwafariji watu kiasi kwamba mtu anarudisha tena ile maisha yake ya ndani mazuri, bila kusahau, bila kukumbuka tena mambo ambayo yametokea katika siku hiyo. Kwa hiyo tuna hakika kwa vituko ambavyo viko katika hii, katika nyanja tofauti. Umeona kuna mtoto ambaye anapingana na babake, labda kwa sababu babake yuko na mchepuko mwingine ndani, haona mamake hayupo. Kuna mtu yuko kule naye haya mambo yanatokea. Kuna wenzetu wanakuwa na bodaboda, lakini unasikia ghafla bodaboda imeibiwa, anashindwa kumwambia muhusika. Kwa kuna vituko vingi humu ndani ambavyo vitashindana na tamthilia nyingine. Kubwa ni moja. Hatuweki tamthilia kwa sababu tu ya kuigiza. Ubora wa kuigiza, ubora wa ile tamthilia yenyewe. Kuna vitu kwenye ubora wa ile tamthilia, sauti, rangi, basi vitu inaonekana kwamba na yenyewe ni kubwa. Kwa na hakika Mahabuba imetimia vitu hivyo kwa sababu tunatumia kamera kubwa sana kama ambazo zinatumika mpaka kwa wenzetu nje kwa Marekani na Uingereza. Kwa na hakika tamthilia ya Mahabuba imejaa vitu vyote hivyo.
Kuna kasoro nyingi ambazo tumekuwa tukiziona kwenye Bongo Movie. Utashangaa jambazi anavamia kwenye nyumba, anavua viatu. Na kuna kasoro ambayo tumeiona, labda unakuta mtu amelala sini ya kulala, anaamka tayari ana makeup, amependeza. Na kuna kasoro moja umeitoa kwamba dada anaonekana ametoka ameamka, anaenda kumfungulia mwenzake mlango, lakini anaonekana ana lipstick na anaonekana pia ana makeup pia.
Ndio.
Lakini pia tumemwona mwanao anaenda kuigiza, wanasemaga mawakili hawatakiwi kuwa na vitu kama rasta, eleni, lakini tunaona kwenye tamthilia vitu kama hivyo vimeonekana. Nyie kama wakongwe mnawasaidiaje madirekta hawa vijana wanaokuja kuepukana na kasoro hizi ndogo ndogo ambazo?
Kwanza niongee vitu kimoja. Kwa mwanangu bado ni mwanafunzi. Wanafunzi akiwa anachukua degree yake hapangiwi nini cha kufanya.
Akianza kazi labda ya mahakamani, wakili ndo anarudi kwenye madini ya heshima. Lakini akiwa mwanafunzi tunaita ni wanaita nini wale ma teenager. Unafahamu sio? Hapingi kwa sababu wanafunzi wa vyuo wako namna hiyo. Uweze kwenda kwa wanavyuo wa vyuo wote wakawa katika ile wengine wana rasta, wengine wana vipindi, hiyo haikatazi. Lakini siku ambayo tajiri wa kazini, mimi na binti yangu kuza mwenyewe. Ameweza chuo na degree ya uhasibu ya chuo kikuu cha FM. Lakini siku aliingia kazini sasa alinipigia simu kwa sababu naomba hela nikanunue haraka sana kesho sketi, kwa sababu alikuwa na suruali kila siku. Sasa ndo madini anakuja hivyo. Kwa hiyo sio mbaya. Lakini kama ile nilikuwa nimeongea, wasichana wengi, waigizaji wengi huwa wanafikiri pale kwenye kushutiwa na TV anataka aonekane kapendeza. Kama vile kwenda zamani tulikuwa na studio za kupiga picha. Una studio unapewa maua, unashika, unajikaa, una michogo yako unapiga picha. Ni tofauti na kuigiza. Kuigiza ni uhalisia wa maisha yakoje. Unafahamu sio? Sasa haiwezekani wewe uamke saa 8 usiku ulikuwa hata ukilala hivi na joto la Dar es Salaam utakuta sisi yenyewe na yuko inakuwa haipo. Vipi bado mpya kabisa na vitu kama hivyo. Sasa vile yule muongozaji ndio tukao wewe macho kumwambia hichi kafanya fulani. Nimeshagombana mimi na baadhi ya wasichana anaajiriwa kama house girl, lakini unamkuta nywele ziko huku zimechana vizuri. No. House girl kutoa unakosha vyombo, unapika chakula, unamlea mtoto, utakuwa katika hali kama hiyo. Kwa haya ni matatizo. Kubwa ni kurekebishana na kubwa ni kuelimisha wengi kwamba hii kazi ni ya kuelimisha jamii. Unafahamu sio? Hatuko kwa ajili ya kupendezesha mtu. Tuko kwa ajili ya kazi. Kuna watu mpaka akiangalia sini anataka kuuliza kwamba hawa wanaigiza au ni kweli. Hata kwenye choosing of casting mtu akaangalia anasema jamani, huyu kweli ni amechaguliwa kama mwanae au ni kweli mwanae kamzaa? Kwa sababu unaona kwamba mmefanana, mko katika hali ya kawaida. Kwa kubwa ni madirekta wetu waongozaji wajue hilo na watengenezaji wa story wajue hicho. Tunatengeneza kuelimisha watu, ndio maana tunaita sisi ni kioo cha jamii. Mtu anajifunza kitu fulani kutoka pale, sio kutaka tu kuwafurahisha. Na ndio maana kuna muda mpaka soko letu tunaanguka kwa sababu hiyo.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.